Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Waheshimiwa majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Daniel Sillo na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, Dr. Hatibu Kazungu, naibu katibu mkuu, Wizara ya Katiba na Sheria, wasajili, wakurugenzi na watendaji wote wa mahakama, mahakimu na mawakili, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, viongozi wetu wa dini, waandishi wa habari, lakini pia kwaya ya mahakama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza napenda kuungana na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuingia mwaka 2023 na kutuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya njema. Nimefurahi sana kujumuika nanyi kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kwa mwaka huu, na napenda kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii na kufungua wiki hii muhimu ambayo inatoa nafasi kwa wananchi kupata msaada wa kisheria na pia kuzielewa shughuli za mahakama katika taifa letu. Lakini kipekee napenda kuwashukuru wafanyakazi na wadau wote wa mahakama walioshiriki kuandaa hafla hii na wale wote mtakaoshiriki kutoa mada mbalimbali kuelimisha jamii katika wiki hii yote. Naamini kabisa elimu ya sheria mtakayotoa itasaidia kuongeza uelewa wa wananchi juu ya huduma za mahakama na utaratibu wa sheria kwa ujumla. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wageni waalikwa na ndugu wananchi, mahakama ni muhimili muhimu sana ambao una dhamana ya kutatua migogoro kwa mujibu wa sheria za nchi yetu na kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati. Hivyo, ili chombo hiki kiweze kuhudumia wananchi na kufanya kazi kwa ufanisi, ni muhimu sana wananchi wenyewe wawe na imani nacho. Ninaipongeza mahakama kwa kuendeleza utaratibu huu wa kuwa na maadhimisho ya siku ya sheria ambayo yamekuwa yakitanguliwa na wiki ya sheria. Maadhimisho haya pamoja na kutukumbusha umuhimu wa sheria na utawala wa sheria katika kujenga taifa lenye wananchi wanaoishi pamoja kwa misingi ya uhuru, haki, udugu, umoja na amani, yanatupatia pia fursa ya kuelewa huduma za mahakama na utaratibu wa sheria kwa ujumla.
Uelewa huu umechangia kupunguza malalamiko kwa kiasi kikubwa dhidi ya huduma za mahakama na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo hiki. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwasihi muendelee kuwa wabunifu na kuwafikia wananchi wengi zaidi mijini na vijijini ili waweze kupata elimu hii muhimu na msaada stahiki. Mimi naamini mkiwaelimisha wananchi wengi, migogoro mingi itapungua na pia wananchi hao watakuwa wamejengewa uwezo wa kutambua dhuluma inapotendeka na hivyo kuwa katika nafasi nzuri kutetea haki zao za msingi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wageni waalikwa na ndugu zangu wana Dodoma, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Sasa kauli mbiu hii mimi inanikumbusha mambo mawili. Jambo la kwanza, hakuna uchumi endelevu bila kuwepo haki kwa wananchi na taasisi za kiuchumi, yani economic actors. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kuwa na uchumi endelevu wakati hao wananchi wanaofanya shughuli za kiuchumi wenyewe hawana haki. Lakini pia lazima pawepo mfumo thabiti wa kutatua migogoro au kuisuluhisha. Muhimu sana. Sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu, umenikumbusha miaka ile ya 98, 99 wakati tunaandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, na napenda nitumie nafasi hii, najua Waziri wa Fedha ananisikia na timu yake, timu inayoandaa dira inayofuata ya 2025 ambayo imekwisha kuundwa ni lazima ihusishe muhimili wa mahakama kikamilifu. Kwa Mheshimiwa Mwigulu alipo bila shaka amenisikia. Lakini pia jambo la pili, kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa sisi wote tunaweza kushirikiana na mahakama kutatua migogoro baina yetu kwa njia ya usuluhishi na kujenga uchumi endelevu wa taifa letu. Usuluhishi unajenga maelewano na mapatano na kupelekea watu kuendelea kushirikiana baada ya kesi kukamilika. Lakini usuluhishi ni njia inayoweza kutumika pia kupunguza mlundikano wa kesi mahakamani na kuepuka gharama kubwa za kuendesha mashauri ambayo baadhi yake huchukua muda mrefu kukamilika. Aidha, utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi unaepusha visasi na hata wakati mwingine kuepusha watu kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo napenda kutumia jukwaa hili kuwahimiza mahakama na wadau wote wa sheria kuendelea na kampeni ya kutoa msaada wa kisheria na kuelimisha wananchi katika mikoa yote njia mbadala ya kutatua migogoro kwa usuluhishi. Mimi naamini migogoro mingi na hasa ile ya ardhi na mipaka na ile ya urithi na mirathi inaweza kutatuliwa kwa njia hii ya usuluhishi na kurejesha amani miongoni mwa wananchi wetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na watendaji wote wa mahakama, kwa namna ya kipekee kabisa napenda nitumie nafasi hii kuipongeza Mahakama ya Tanzania kwa ujumla kwa jitihada zake kubwa katika kuhakikisha mfumo wa utoaji haki katika nchi yetu unaboreshwa kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu umeeleza.
Lakini nakupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa mchango wako mkubwa katika kuboresha utendaji wa mahakama nchini. Nadhani kwa Kigogo naweza kusema you have taken the judiciary to the next level. Napenda pia kuipongeza mahakama kwa kuandaa sera mpya ya TEHAMA na pia kwa kuendelea kuwekeza kwenye matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma mbalimbali. Nirudie tena kusema ulimwengu wa sasa umetawaliwa na teknolojia. Kwa hiyo bila TEHAMA kwa kweli hatutaenda popote. Yaani haiwezekani. Kwa sababu sasa kwa mabadiliko haya ya upo uhalifu ambao ni wa kimtandao na makosa yake. Sasa moto unazimwa kwa moto. Kama wenzako wanaiba kwa kutumia teknolojia na mitandao, halafu wewe mbumbumbu, haiwezekani. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa jitihada hizi kubwa ambazo mmefanya na kuwekeza kwenye matumizi ya TEHAMA katika kutoa huduma mbalimbali. Ninawapongeza pia kwa kuboresha mfumo wa management ya mashauri na kuendelea na ujenzi wa majengo ya mahakama katika ngazi zote hapa nchini kama ambavyo tumeelezwa. Kwa hiyo ni wazi juhudi hizi zimeongeza ufanisi na kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo hongereni tena kwa mara nyingine kwa mafanikio haya makubwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, pamoja na mafanikio hayo makubwa, bado kuna changamoto ambazo mahakama kwa kushirikiana na vyombo vingine husika havina budi kuzifanyia kazi. Katika ziara zangu ninazofanya mikoani na nyingine zinanikuta ofisini, ninapokea malalamiko mengi ya wananchi kuhusu mhimili wa mahakama, lakini na vyombo vingine, polisi, magereza yenyewe. Kwa hiyo mfumo wa utendaji, utoaji haki kwa ujumla wake. Sasa baadhi ya malalamiko ninayosikia ni pamoja na yafuatayo, nitatoa machache na mniwie radhi pale ambapo yatawagusa moja kwa moja. Moja ni kwamba baadhi ya mahakimu, mawakili na majaji sio waaminifu, wanadai rushwa kinyume cha viapo vyao. Hilo ni moja, na labda ngoja nilieleze kidogo hapa kwa mifano michache. Kuna minada ya mifugo ambayo inakamatwa kwenye maeneo ya hifadhi. Sasa mara nyingi, mara kadhaa Mbeya kule tunaletewa malalamiko, minada hiyo inazuiliwa kwa amri ya mahakama. Tena wakati mwingine unashtuka kabisa, hiyo mahakama imekaa Jumapili. Au basi hizo faini ambazo zinaamriwa ni ndogo mno. Kwa hiyo mwenye mifugo yake analipa faini, baada ya nusu saa anarudisha tena ng'ombe kwenye hifadhi. Lakini pia nimepokea malalamiko ya fedha za kigeni ambazo zinakamatwa mipakani, zinapotea mikononi mwa mahakama.
Lakini pia wananchi wanalalamika kwamba hukumu zinapindishwa ili kumpa ushindi mwenye fedha. Yako malalamiko mengine ambayo ni pamoja na gharama kubwa za uendeshaji wa kesi na kulipa gharama za mawakili. Wananchi wanalalamikia hukumu kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia watuhumiwa wanakaa mahabusu muda mrefu, wanasubiri uchunguzi kukamilika. Wananchi wengine wanasema, jamani, hatuna elimu ya sheria. Kwa hiyo kuna ukosefu wa elimu ya sheria kwa umma. Pamoja na jitihada zote ambazo mmefanya bado. Lakini vile vile, na hili sio la mahakama nyinyi peke yenu, wananchi wanalalamikia katika baadhi ya maeneo umbali mrefu kutoka sehemu walipo wananchi mpaka mahakamani. Aidha, wananchi wanalalamikia mila na desturi potofu ambazo zinakinzana na sheria, na hasa kuhusu mirathi na umiliki wa ardhi kwa wanawake na haki za watoto. Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa viongozi, mimi naamini changamoto hizi zinaweza kuepukika na kumalizwa kabisa. Ninachowaomba muendelee kutoa elimu kwa umma na kuhakikisha huduma mbadala ya usuluhishi inapatikana na kufikika kwa urahisi. Na ni wazi mchango wa TEHAMA katika hili ni mkubwa. Kwa hiyo nawaomba mfanyie kazi mapungufu yaliyopo ya kisheria ili kuhakikisha utaratibu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi inafanyika bila vikwazo. Lakini pia nawakumbusha waheshimiwa majaji, mahakimu na mawakili wote nchini kuwa waadilifu. Wote tunapoapishwa tunakula pia kiapo cha uadilifu. Kwa hiyo tuzingatie, ni lazima kutimiza wajibu kwa weledi na kujiepusha na vitendo viovu ikiwemo rushwa na kuzingatia miiko na viapo vya taaluma yenu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa muhimili huu wa mahakama katika kuwapatia wananchi haki, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuhakikisha kuwa mahakama inakuwa na miundombinu bora, watendaji wa kutosha, pamoja na mazingira wezeshi ya kutekeleza majukumu yenu ya msingi. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha mahakama inapata fedha za matumizi ya kawaida, na wakati nazungukia mabanda nilijaribu kumpa maarifa mtendaji mkuu wa mahakama katika mzunguko huu wa maandalizi ya bajeti, na bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya bajeti yuko hapa. Hebu yaangalie kwa jicho la kipekee vyombo hivi vya kimahakama ili viweze kutenda kazi zao ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha mahakama inapata fedha na matumizi ya kawaida, fedha za maendeleo za ndani, lakini hata kukopa mikopo nafuu ili kutekeleza miradi ya maboresho ya mahakama ikiwemo ujenzi wa majengo ya vituo jumuishi vya utoaji haki ambavyo viko 6. Ambia wale wagogo wanaviita Integrated Justice Centers. Lakini mahakama za wilaya 25 Mahakama ya Hakimu Mkazi 1 na mahakama za mwanzo 6. Hapa Dodoma mahakama imeshapokea fedha kutoka hazina kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya mahakama Tanzania na ujenzi umefikia 80%. Lakini vile vile ili kuongeza ufanisi na kukidhi mahitaji, Mheshimiwa Rais ameshateua jumla ya majaji 52. Mahakama ya Rufani wako 9 na Mahakama Kuu majaji 43. Lakini pia ameiagiza Wizara ya Mawasiliano, TTCL pamoja na IGA kuhakikisha mahakama inapatiwa bandwidth ya kutosha ili kuendesha shughuli zake kwa kutumia TEHAMA. Sasa ninayasema haya ili kuwathibitishia kwamba Mheshimiwa Rais anafanya hivi ili mhimili wa mahakama uweze kutekeleza majukumu yake kwa ubora na ufanisi mkubwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ili mahakama iweze kufikia malengo yake ya kuimarisha utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, haina budi kushirikiana vizuri na wadau. Sasa kundi moja la mahakama ni mawakili wa kujitegemea ambao nao jukumu kubwa ni kuwawakilisha wananchi mahakamani. Sasa rai yangu kwa mawakili wa kujitegemea ni kuwa wajielekeze kutoa elimu na ushauri sahihi kwa wateja wao kuhusu namna bora ya kutatua migogoro, ikiwa ni pamoja na kutumia hii njia mbadala ya usuluhishi badala ya kuendelea na kesi mahakamani ambapo wanalipwa gharama kubwa za kuwatetea wateja wao. Lakini pia ninaziomba asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendelea kutoa elimu kwa umma, misaada kwa wananchi na kujenga uelewa kuhusu haki za msingi za kiraia na umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Na mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wetu wa dini, lakini pia viongozi wa mila kote katika nchi yetu kuisaidia mahakama kuzungumza na wananchi kuhusu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapohitimisha hotuba yangu, napenda kuwatakia kila laheri katika kuadhimisha na kutekeleza shughuli mbalimbali mlizozipanga wiki hii hadi siku ya sheria nchini tarehe 1 Februari 2023. Na mwisho, napenda kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi katika mikoa yote kutembelea maeneo mbalimbali yaliyoandaliwa kwa ajili ya maadhimisho haya kuanzia leo hadi tarehe 31 Januari 2023 ili mpate elimu ya sheria na huduma mbalimbali za mahakama. Niwahakikishie kuwa mimi binafsi nimepata uelewa na ufafanuzi mzuri sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nakushukuru kwa elimu yako kuhusu hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kujua shughuli yangu inaongozwa na sheria ipi ndiyo niweze kudai haki. Lakini baada ya kusema haya sasa, ninayo heshima ya kutamka rasmi kuwa wiki ya maadhimisho ya siku ya sheria nchini kwa mwaka 2023 imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ratiba inavyoonyesha, tukio linalofuata ni tukio la kupata kumbukumbu za sherehe hizi, na ikupendeze tupate picha zifuatazo.